Leo kupitia BigCityBreakfast tutakuwepo naye mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, Mheshimiwa Geoffrey Nyaigesha. Kwa nini? Tulikuwa tunaongea kuhusu wiki ya biashara na viwanda, alisema nani, Evans Bukuku kwa BigCityBreakfast ya na toka Jumatatu tumejitahidi kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa leo tumeiangalia Ubungo kwa ajili gani? Kwa sababu jamii ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo inajishughulisha sana katika shughuli za biashara kwa lengo la kujiletea kipato cha kila siku. Sasa kwa mfano, biashara ya masoko ni mojawapo. Manispaa ya Ubungo ina masoko 12 yaliyo na wafanyabiashara takriban 8,172. Upo data hizo. Masoko makubwa ni soko la ndizi Mabibo Urafiki pale lenye wafanyabiashara 4,300 ambalo lipo katika kata ya Ubungo. Kuna soko la mawasiliano simu 2,000 lenye wafanyabiashara takriban 1,836 ambao lipo kata ya Sinza. Alafu kuna masoko mengine kama vile Shekilango lina wafanyabiashara 361 ambao lipo kata ya Ubungo. Mbezi lenye wafanyabiashara 287 lipo kata ya Mbezi. Kuna Mabibo Garment lenye wafanyabiashara 255 lipo kata ya Sinza. Alafu kuna Big Brother wafanyabiashara 196 liko kata ya Ubungo. Soko la Kapera 152 wafanyabiashara kata ya Makurumla. Soko la Mburahati wafanyabiashara 150 na soko la Kimara wafanyabiashara 116 na Kagera wafanyabiashara 61. Kama ulikuwa hujui, sasa hivi unajua maneno ya Evans hayo anapenda sana kutumia. So kwa leo ni nini hasa ambacho tunakieka mezani hapa ili tuweze kudiscuss na wewe? Je, mikopo ya 10% ya halmashauri kwa wanawake na watu wenye ulemavu pamoja na vijana inawafikia kama ilivyokusudiwa? Hapa nimeanza kwa kukupa data za jinsi ambavyo kwenye masoko specifically kwa upande wa manispaa ya Ubungo, jinsi ambavyo watu wanachangamkia biashara. Utakuta ndiyo mtu ameajiriwa aidha serikalini au sekta binafsi, lakini ana kitu kake au biashara yake ambayo inaendelea labda sokoni.